Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili.
Bismillahi rahmani rahim.
Ilahi nikubali, nisamehe.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu mmoja katika wacha Mungu alipokuwa anataka kufa akaoneshwa yale ya khairati ambayo Allah mtukufu ameandaa peponi. Baada ya kuonyeshwa akatamka neno ambalo limetajwa ndani ya Qur'ani, akasema limithli hadha falyamalil amilun, kwa mfano wa mambo haya basi wafanye wale ambao ni wenye kufanya. Ayuha alikhwa, tunaweza kutasawari kwamba ni jambo gani aliliona bwana huyu katika ndoto yake, au aliliona bwana huyu katika kuondoka kwake katika dunia. Tuache hayo ambayo aliyaona yeye katika pepo ambayo mimi na wewe hayawezi kuingia katika akili yetu. Tazama leo katika maisha yale mazuri ambayo tunayo katika maisha, mabustani yaliyopangwa, majumba mazuri mazuri, magari ya fahari, pamoja na kuwa na mengi ambayo tunayo katika khairati ambayo yanafurahisha nafsi na yanatuliza nafsi. Mtu akiingia anajiona amepumzika na amestarehe. Naam, ukiyatazama hayo unasema ikiwa haya ndiyo dunia, basi vipi yale yaliyoandaliwa katika akhira? Ikiwa haya ndiyo fania yenye kumalizika, basi vipi hayo yaliyoandaliwa ambayo ni bakia yenye kubaki milele? Ikiwa haya tunaambiwa ni yenye kupita, basi vipi hayo ambayo yameandaliwa ikawa hayo ni ya milele na milele kwa wale watakaoingia katika neema hizo? Ndugu zangu, limithli hadha, kwa mfano wa hayo yaliyoahidiwa katika pepo ambayo ni makubwa zaidi ya yale tulionayo duniani, falyamalil amiluna, wafanye mambo ya kheri wale wenye kufanya. Kutoka Nizwa, faidika na mawaidha Abu Muslim.
Ilahi nikubali.